Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Suala jingine nitaka kuzungumza sasa hivi, nafikiri kwa kubana muda, nataka kuzungumzia suala la Chadema, namna gani tunaimarika Zanzibar. Nafikiri watu wengi wanashangaa kwa nini Chadema ni chama kikubwa na chama chenye nguvu kinakubalika kuliko chama chochote chengine Tanzania. Kina wanachama au wapenzi zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wote, lakini pale Zanzibar hakijaimarika vizuri. Labda niseme tu sisi ni chama cha upinzani na Zanzibar kuna chama cha upinzani vile vile cha CUF, ambao CUF kwa asilimia vile vile zaidi ya 80 inakubalika Zanzibar. Kwa hivyo sababu hiyo moja ya msingi ndio ilitufanya sisi Chadema hatukuwa na sababu kuimarisha chama chetu Chadema, lakini sio kwamba haikubaliki, inakubalika sana. Lakini kwa nini point nimeitia hapa kwa makusudi leo? Nimeitia hapa, nafikiri nyote ni mashahidi. Sasa hivi kinachoendelea Tanzania ni kwamba CCM wanafanya mpango wa kuvuruga vyama vya upinzani, na sasa hivi wameelekeza nguvu zao zote kwa CUF, na wamefanikiwa kiasi kikubwa, kwa sababu CUF ishapaswa katikati. Sasa hivi CUF iko, kuna CUF ya Lipumba na kuna CUF ya Maalim Seif. Sisi hatulisherehekei hili jambo la tulifurahii, lakini tunasema hivi kama Chadema, huwezi jua, pengine CCM wafanikiwe katika mpango wao wa kuvuruga CUF, waigawe mpaka wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo sisi tunazungumza na nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari, nataka Watanzania wote wajue, Watanganyika na Wazanzibari wajue kwamba wasivunjike moyo, wasikate tamaa, wasiwe na wasiwasi. CUF na Chadema ni kitu kimoja. CUF ikipanguka Zanzibar, Chadema tunachukua nafasi, na Maalim Seif atachukua nafasi ile ile yake, atachukua fomu ya urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chadema, wabunge wake wote watachukua fomu kwa tiketi ya Chadema. Sisi baraza la wazee, sisi ndo wazee.
Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka 2 ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.